Kwa sasa mziki wa Bongo Flava ni kama umekamatwa na wasanii wachache tu kupitia record label ya WCB. Hapa nazungumzia CEO mwenyewe WCB ambaye ni Diamondplatnumz, lakini vile vile ukija kina Mbosso, kina Rayvanny, kina Lavalava pamoja na Queen Darleen. Hakuna mashaka kabisa, hii ni list nzito sana ambayo kila sehemu ya watu ambao wanafanya poa kimziki kupitia barani Afrika basi utakuwa umeipata. Kama sio Diamond itakuwa ni Rayvanny, kama sio Rayvanny atakuwa ni Mbosso, kama sio Mbosso atakuwa ni Lavalava. Na ukija kwenye film ama ni mtu ambaye amekuwa akifanya poa sana kwa upande wa wanawake, basi Queen Darleen pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanafanya poa sana na kile kinatokea kupitia record label hiyo ya WCB. So mwanamuziki Diamondplatnumz akiwa ni mwanamuziki ambaye vile vile anamiliki kampuni kubwa sana kuendelea kumiliki wanamuziki wengine ambao ni wa majina makubwa zaidi, kwa sababu nikizungumzia Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa na jina kubwa sana kupitia barani Afrika. Kwa so far Diamondplatnumz na kampuni yake nzima ya WCB imeendelea kupanda chart kubwa sana kimziki na kuendelea kufanya poa sana kuhakikisha kwamba huenda mwaka 2020 mwanzoni tu wao kuendelea kutoboa zaidi kupitia mziki ambao wamekuwa wakiufanya. Ilikuwa inasikika kama WCB huenda ikawa ni watu ambao wamekuwa wakipenda kununua sana labda viewers, ama ni watu ambao wamekuwa wakitengeneza kiki ambazo mwisho siku wakipita nazo wanakuwa wakifanya poa sana kimziki. Lakini amini ya kwamba WCB ni miongoni ya kundi ama naweza kusema record label ambayo imekuwa na ule ushirikiano ambao umekuwa ni ngumu zaidi kupata kwenye record label ama kupata kwenye makundi fulani ya kimziki. Na WCB ni moja la kundi ama record label ambayo limesimama kushinda record label yote kupitia barani Afrika. So nikizungumzia WCB ni bonge moja record label ambayo imekuwa ikisimama poa, imekuwa ikifanya vizuri zaidi, na mpaka sasa hivi tukizungumzia record label ambayo ina wasanii wakali na inaendelea kuwa na matunzo mazuri zaidi kimziki, basi WCB inaweza ikawa number 1 record label kupitia barani Afrika. Kwa hiyo ikiwa kama ni record label ambayo inamilikiwa na msanii mkali kabisa legendary kimziki ndani ya miaka 10, lakini bado imeendelea kufanya poa sana kwa sababu msanii mwenyewe Diamondplatnumz ameendelea kuwa mtu ambaye ana juhudi kubwa sana na kuendelea kusupport na kushow love ya kutosha kupitia wanakundi lake ama kupitia record label yake nzima ya WCB. Tunaona ngoma yote ya kupitia record label ya WCB inakuwa ni ngoma ambayo inakuwa supported na kupromotiwa sana na kupitia na wasanii wengine kupitia record label hiyo ya WCB. Ikitoka ngoma ya Diamondplatnumz, basi amini kwamba Mbosso ataweza kuipromote, Rayvanny ataipromote, Lavalava ataipromote, lakini vile Queen wao pia ambaye anafahamika kama Queen Darleen pia atakuwa anaipromote. Na ushirikiano huu ndio ambao umeenda kufanya ngoma zao ama muziki wao kuendelea kupanda chart zaidi na kufanya poa sana. Juzi kati tu ilikuwa inasikika kama Lavalava kupitia ngoma ambayo aliamua kushirikiana na Meja Kunta. Ilikuwa ni ngoma ambayo ilifanya poa sana na kupeleka mziki wa Singeli kimataifa. Hii ilikuwa ni bonge moja la shavu ambalo Lavalava lilifanya, lakini ukija kuchunguza behind the scene ya shavu ile ambalo ilifanya Lavalava kukubalika mziki wake ilikuwa kupitia mgongo wa msanii Diamondplatnumz. Hii ni baada ya Diamond kutengeneza karibu mkubwa sana na kina Aliciakeys kuonekana ni mtu ambaye alikuwa tayari ametengeneza platform ambayo huenda wanamuziki mbalimbali kupitia nje kabisa barani Afrika wakawa wanakubali mziki kupitia Bongo Tanzania. So ilikuwa ni love ya kutosha, lakini vile support ambayo msanii Diamondplatnumz alikuwa tayari ameitoa kupitia record label yake hiyo ya WCB. So this time tunaona kabisa mziki wa Singeli ni moja mziki ambao umekuwa kubalika, kama mziki ambao ulileta utofauti mkubwa sana pale ambapo Lavalava alionekana kuwa ni mtu ambaye alifanya mziki na mziki wa Singeli kuja kukubalika zaidi hadi nje ya Bongo Tanzania ama nje kabisa ya bara la Afrika. So sasa hivi nikizungumzia moja ya chart ambazo zimekuwa zikifanya poa sana ama kwenye zile chart ambazo za muziki ambayo inakuwa ikiendelea kufanya poa sana kupitia barani Afrika ama kupitia tu Tanzania, list kama nilivyokuelezea, list ambazo zimekuwa zikiendelea kujipanga, basi ni ngoma kupitia record label ya WCB. Haijalishi sasa hivi kumekuwa na janga kubwa sana la coronavirus, lakini bado vitu vimeendelea kuwa ni vikali sana. WCB wameendelea kusimamisha mziki na kuendelea kufanya mziki kuendelea kufanyika kuwa kibongo Tanzania, mziki wa WCB kuendelea kuwa ni mziki ambao umekuwa ukiendelea kupanda chart zaidi. So kama kawaida, ikiwa inaongozwa na The Man Master mwenyewe Diamondplatnumz, CEO WCB, yani msanii ambaye kila siku ameendelea kufanya poa zaidi, ama ni msanii ambaye ameendelea kuchukua nafasi yake kubwa sana ama credits nzuri sana kupitia mziki wa Bongo Tanzania. Kupitia list ya ngoma ambazo zimekuwa ni nyimbo ambazo zimekuwa zikichezwa zaidi kwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 3 2020, Diamondplatnumz ameingia kwenye list ya namba 1 kabisa, ikiwa ni nyimbo yake ya Jeje ambayo ni current song ambayo mpaka sasa hivi imefikisha milioni 9 kama watu ambao wamekuwa wakiendelea kuitazama ngoma hiyo kupitia mtandao wa YouTube.
Lakini bila shaka vile vile Diamond Platnumz ameingia nafasi ya kwanza ikiwa kupitia ngoma yake Jeje, na nafasi ya pili ikiwa kwa msanii kupitia record label ya WCB ambaye pia inafahamika kama ngoma ya Tamba ikiwa ni Mbosso Khan, na nafasi ya tatu pia ikaenda kwa msanii pia Mbosso Khan kupitia record label ya WCB ikiwa inakwenda ngoma Haijakaa Sawa, na nafasi ya nne ikikwenda kwa Corona. Hii ni ngoma ambayo Lavalava aliamua kuitoa kama ushirikiano ama kuonyesha jinsi gani kipaji chake pia kinaweza kikatumika kwenye wakati mgumu kama huu wa tatizo hili la coronavirus. Unaona kabisa hii ni list ambayo imeendelea kusimama na bado wasanii kupitia kwa label WCB wakaendelea kuonekana kuwa kwenye nafasi ya juu zaidi. Ukija kwenye zile top pop songs, yani zile ngoma ambazo zimekuwa pop alafu zinachezwa zaidi siku ya tarehe 25, pia hii pia inaendelea kuonekana msanii Diamond Platnumz ameshikilia nafasi ya kwanza kupitia ngoma yake Jeje, nafasi ya pili ikiwa ni Gela ambayo bado Diamond Platnumz amekuwa akisikika baada ya kushirikishwa na Tanasha Donna, na nafasi ya tatu ikiwa ni Babalao, ikiwa ni ngoma ambayo tayari imepita miezi kadhaa, lakini bado imeendelea kuswitch na kufanya vizuri sana kupitia Tanzania na sehemu mbalimbali nje kabisa ya Tanzania. Ukija kwenye zile ngoma ambazo zilichezwa siku ya tarehe 25 mwezi wa tatu, lakini ni ngoma ambazo zimekuwa kwenye top 100 kupitia Tanzania, bado ngoma ya Jeje imeshikilia nafasi ya kwanza, alafu vile vile ukija nafasi ya nne imeshikiliwa na mwanamuziki kupitia Bongo Tanzania all the way kupitia record label ya WCB akiwa anafahamika kama Rayvanny kwa ngoma ya Tiamo. Nafasi ya tano ikiwa inaenda bado WCB kwa CEO wao mwenyewe kabisa msanii Diamond Platnumz kuchukua ngoma ya Gela ambayo alishirikishwa na Tanasha Donna. Lakini vile ukija kwa kupitia Rwanda, kama nilivyokuambia, Afrika Mashariki imeendelea kutekwa zaidi kupitia mziki wa WCB na hususan zaidi kupitia mziki ambao Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kuufanya. Kwa hiyo kwenye list ya ngoma ambazo zilichezwa zaidi wiki iliyopita inaendelea kuonekana kupitia nchini Rwanda. Ngoma ya kwanza ni ngoma ya Jeje all the way kutokea Diamond Platnumz, alafu kwenye nafasi ya nne tena akashika kwa ngoma ya Babalao. So ni ngoma ambazo bado zimeendelea kuingia kwenye list na bado jina kubwa zaidi la msanii Diamond Platnumz kupitia kwa label ya WCB limeendelea kusimama. Na ngoma zingine ni kwamba zile nyimbo ambazo zimekuwa bora za ushawishi zilizopigwa zaidi siku ya 25 ya mwezi wa tatu 2020, bado ngoma hizo zimehusisha ngoma ya Jeje msanii Diamond Platnumz, kwa vile ngoma ya tatu ikiwa ni ngoma ya Tamba ya msanii Mbosso Khan kupitia WCB, na ngoma ya nne ikiwa ni ngoma ya Girl ikiwa Diamond Platnumz ameshirikishwa na Tanasha Donna, na ngoma tano ikiwa ni ngoma Haijakaa Sawa kutoka kwa Mbosso Khan. So list ni nyingi sana, lakini bado Diamond Platnumz na ngoma zake, lakini vile Diamond Platnumz rekodi yake nzima ya WCB imeendelea kufanya poa sana kupitia mziki, na sio tu Tanzania, ni kama nilivyokueleza, hii ni Afrika Mashariki, lakini vile kuelekea kabisa kijumla kufika kwenye Afrika kimataifa na kufanya poa sana kupitia mziki ambao umewekeza. WCB imeendelea kuwa ni record label ambayo imekuwa ikipata matunda mengi sana kupitia mziki ambao wao wamekuwa wakiuwekeza. Kwa hiyo msanii Diamond Platnumz aliamua kupost hizo screenshot za kuonyesha jinsi gani ngoma zake, lakini vile record label nzima ya WCB imekuwa ikipambana zaidi kufanya mziki, wengi wakiwa wanahofia kabisa tatizo zima la coronavirus huenda likawa ni changamoto kubwa sana katika mziki, lakini wao wameendelea kufanya poa zaidi, kwa kila kitu kimeendelea kusimama, lakini bado mziki kupitia Tanzania na hususan zaidi kupitia record label ya WCB ikiwa na wasanii wakale ambao bado wameendelea kulishikilia safi kabisa bara la Afrika ama kushikilia vizuri zaidi mziki wao na bado wakiwa wanaendelea kutrend zaidi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Diamond Platnumz aliamua kuandika hizi na kuweza kushukuru wasanii wake kupitia kwa label ya WCB, lakini vile fan base ambayo imekuwa ikiendelea kuwashikilia na kusupport kazi mbalimbali za wanamuziki kupitia record label ya WCB. Aliandika #WCB for life, alafu akaandika kama moto fulani hivi, alafu unazima, akaandika @Mbosso, kwa spidi unayokuja nayo wacha tu nikutoe kijeje changu, alafu kwenye hiyo namba moja bila shuruti maana. Yani kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa namba moja sehemu mbalimbali, yani kwenye zile ngoma ambazo zimekuwa zikishirikishwa zaidi, ngoma ambazo zimekuwa zikichezwa zaidi, bado Diamond ameendelea kushikilia nafasi ya kwanza kupitia ngoma yake ya Jeje. So anasema kabisa kwamba huenda kwa spidi ambayo WCB ameendelea kufanya nayo na vile vile kwa sababu tayari Mbosso amekuja na ngoma yake ya Tamba ambayo ameendelea kuonekana kufanya poa zaidi. So Diamond ametoa alert kwamba huenda Jeje inaweza ikatoka very soon, alafu bado WCB ikaendelea kuwa online kwa sababu Mbosso atashikilia nafasi hiyo ya kwanza. Lakini vile vile hii inaendelea kuwa ni alert mpya ambayo Diamond Platnumz huenda akawa anatoka kwenye nafasi ya kwanza, lakini bado akawa anakuja kupitia nafasi za hizi chini, kama alivyotoa alert kwamba yuko karibuni kutoa wimbo, basi inaweza ikawa ni kweli kabisa Diamond ameamua kuja kutoa wimbo.
Kinachoonekana ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kutoka kwenye list ya kwanza kabisa kupitia ngoma yake Jeje, yani ngoma hii kutoka na mwisho siku ngoma Mbosso kuingia kwenye nafasi ya kwanza, huenda Diamond Platnumz ndipo ambapo atakuja kuingizia kibao kipya kabisa ambacho alikiahidi kukitoa msimu huu ambapo bado janga la taifa ama janga la dunia limeendelea kuchukua nafasi kubwa sana, nikizungumzia swala zima la coronavirus. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo inaelekea kama kutekelezwa hivi kutoka kwa msanii Diamond Platnumz kwamba ngoma mpya inakuja very soon, na vile zile ameendelea kutia ahadi kwamba WCB wameendelea kuwasha moto tu na moto umekuwa ukiendelea kuwasha nao. So mziki umeendelea kufanya vizuri sana, mziki umeendelea kuwa pambe kwa upande na mziki pia umeendelea kuja kwa spidi kubwa sana. Nachoweza kusema ni kwamba WCB imekuwa ni miongoni mwa record label ambayo imekuwa kila mmoja anachukua nafasi yake kimziki na kila mmoja amekuwa na hustling yake katika mziki. Yaani ni watu ambao hawapumziki kabisa ukizingatia na tofauti na record label zingine kupitia Tanzania ama sehemu nyingine. Leo anaweza katoa mziki Diamond, kesho anaweza katoa Mbosso, kesho kutwa anaweza katoa Rayvanny, kesho kutwa Lavalava, ili mwisho siku tu kukamilisha bala zima la mziki ama kukamilisha mziki, na mwisho siku wao ndio wameendelea kuwa ni watu ambao wameendelea ku take over sana kupitia mziki wa Tanzania na mziki wa Afrika kiujumla. So unaweza ukadondosha caption yako hapa ama comment yako, unaamini WCB wameweza kuishikilia vizuri Tanzania ama WCB wameweza kushikilia vizuri kabisa Afrika Mashariki, na huenda kupitia mziki ambao wamekuwa wanaofanya Afrika kiujumla kabisa ikafanya poa kupitia mziki ambao WCB wamekuwa wakishikilia. Hii ni maoni yako, tunaweza kudondosha kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, lakini la msingi kabisa ili uendelee kutoa comment yako, alafu kila kitu kiendelee kuwa under control ni kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. So till next time, endelea kusiko na sisi, usisahau kufanya ile kuagiza kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Kwa